La Yesu kwamba itakuwa ndio msingi wako wa kuanza vizuri 2024 katika jina la Yesu. Hebu angalia ndani yako kuna kitu gani utakibeba kwa ajili ya Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, hata kama huna kabisa. Nimesema katika vile vibovu ulivyo navyo, chagua kitu cha thamani, nenda kamwambie Bwana, nenda madhabahuni kamshukuru Mungu, nenda madhabahuni mkumbuka hata mtumishi wa Mungu, kumbuka hata wachungaji wako. Mchungaji wako amekulea mwaka mzima, je, umemwambia Mungu asante? Wachungaji wana kazi ngumu sana ya kulea washirika. Wanasema hakuna kazi ngumu kama kazi ya kuchunga. Sikiliza mtu wa Mungu, je, umeonyesha moyo wa shukrani? Umebeba kuku kwenda kwa mchungaji wako, mchungaji, ninakushukuru, umenilea kiroho mwaka mzima, asante mchungaji, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Je, umefanya hivyo? Ukifanya hivyo, mtu wa Mungu, utakuwa umefungulia milango ya baraka katika maisha yako. Muda wetu umekwenda sana, umekimbia sana, lakini ninatamani nikuachie namba yangu ya simu kama wewe utapenda kuwasiliana na mimi kwa namna yoyote ile, labda unatamani tuombe pamoja, lakini zaidi tumshukuru Mungu. Lakini na mimi hapa nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe msikilizaji, lakini nitamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo ameyafanya kwenye maisha yako kupitia hiki kipindi cha Radio Baraka. Watu wamenipigia simu wengi, wameandikia message kwamba mmeimarishwa kupitia hiki kipindi. Tunamshukuru Roho Mtakatifu. Hata mimi na mimi namrudishia Mungu sifa kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye aliyetusaidia, ni Roho Mtakatifu ndiye aliyelihudumia kanisa lake, wala si mimi wala si ndugu zangu ambao nilikuwa naambatana nao mahali hapa, bali ni Mungu Jehova ndiye aliyekuwa amefanya kwa ajili yako. Na hata siku ya leo iko nguvu ya ajabu itakwenda kuachiliwa kwa ajili ya maisha yako. Tumebakiwa na mwezi mmoja na siku kadhaa ili kuweza kuingia mwaka mwingine. Ninatamani nikuombee ukavuke kwa ushindi ulio mkuu sana. Mungu akakuvushe. Kama kuna mambo nitamani yatokee mwaka huu, ndani ya huu mwezi yako mambo yanakwenda kutokea. Maana Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde historia yako itabadilika, ndani ya sekunde jina lako itabadilika. Hata huyu Sauli sasa hivi anaitwa Paulo alibadilishwa ndani ya sekunde, kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Kuanzia pale hakuitwa tena Sauli, historia yake ikabadilika, akawa ni mtumishi wa Mungu, akawa ni mtume ndani ya sekunde. Hata wewe mtu wa Mungu, ndani ya sekunde maisha yako yatabadilika. Ninamkumbuka mtu mmoja pale Getsemani waliokuwa wamepigwa na Yesu pale msalabani. Yule mtu mmoja alimtukana Yesu, lakini yule mtu mwingine akamsema yule mwenzio kwamba kwa nini unamtukana huyu mtu wa Mungu ambaye ana wema kabisa, aliwatendea watu mema? Huoni kwamba sisi waovu ndio ilitupasa kusulubiwa hapa? Akamuomba Mungu kwamba ewe Yesu, naomba unikumbuke. Lakini ndani ya dakika, ndani ya sekunde, yule mtu tayari akawa amesamehewa pale msalabani, tayari historia yake ikabadilika. Badala ya kwenda jehanamu akaenda kwenye uzima wa milele. Ndivyo Mungu wetu alivyo, ana uwezo wa kumbadilisha mtu ndani ya sekunde, ana uwezo wa kumbadilisha mtu ndani ya dakika moja. Sikiliza, usikate tamaa, bado tuna mwezi mmoja na siku kadhaa. Liko jambo Mungu anakwenda kulifanya katika maisha yako. Cha msingi uwe mwaminifu, cha msingi tunza sana utakatifu, cha msingi mtumikie Mungu, usikate tamaa, usirudi nyuma. Tumika kama vile jana ukutumika, tumika kama vile miezi iliyopita ukutumika. Namba yangu ya simu ni 0754 668 190. Nitarudia tena ni 0754 668 190.